Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninashukuru leo kwa ajili ya siku ya 21 ya mfungo wetu wa siku 21. Kwa leo ndio tumemaliza mfungo wetu, mpaka itakapofika jioni tutakuwa tunaukamilisha mfungo wetu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hizi 21. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyesimama katika kufunga na kuomba kwa ajili ya kumaliza mwaka, wewe ambaye pia ulikuwa pamoja nasi kwa sababu moja au nyingine ulishindwa kufunga, lakini uliendelea kufuatilia hizi ibada na maelekezo yanayotolewa katika mifungo yetu. Mungu akubariki sana. Na leo Bwana akawa ananiongelesha kwa sauti kubwa sana, akawa ananiuliza, je, mnaelewa mlichokifanya? Sasa nikawa natamani sana kuelewa zaidi, kwamba natamani nijue Mungu ana maana gani anavyoniuliza hivyo. Halafu akaanza kunifundisha kitu cha ajabu sana ambacho sidhani kama nitakiongea leo kwa ukamilifu wake, kwa maana kukimaliza Bwana atanipa neema hata wakati mwingine, lakini nataka tuweke msingi wa kile kitu ambacho Bwana amenisemesha. Na alichokuwa akisema ya kwamba, je, tunajua tulichokifanya? Na akaanza kunisemesha kwa habari ya nguvu ya muunganiko, na akawa anasema kwa habari ya vile tulivyofunga na tulivyopata muunganiko katika kiti cha enzi. Na mtu mwingine anaweza asielewe ni kwa namna gani, lakini mwenye macho ya rohoni anaelewa. Na wewe ambaye hata haujui kinachoendelea na ulikuwa kwenye mfungo, naomba nikwambie ukweli, una muunganiko usio wa kawaida katika kiti cha enzi. Kuna mambo umeitengeneza ya mwaka 2023 leo kwa sababu ya huu mfungo. Kuna muunganiko wa kimadhabahu ambao umetokea. Naongea hivyo kwa sababu ya muunganiko wa kimadhabahu katika ulimwengu wa roho kwa Mungu, lakini pia kuna miunganiko iliyokatika katika madhabahu ya giza kupitia mfungo huu. Nikutie moyo na nikuambie, unapoendelea na ibada zetu za Anza Siku na Bwana, kila mmoja na msie afuate maelekezo. Kuna neema kubwa sana kwenye madhabahu hii, kubwa mno, kubwa mno, ambayo mwenye macho ya rohoni anaielewa. Lakini kwa wewe na kushauri, fuata maelekezo, kwa sababu hatuendi kwa akili zetu, tunaenenda katika roho. Na ni kuhakikishia kwamba nguvu ya muunganiko katika ulimwengu wa roho ndio kila kitu. Maandiko yanasema hivi, nataka tuende tu katika ile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Angalia hapa, kinachoongelewa sio maombi, kinachoongelewa sio kujibiwa, kinachoongelewa ni muunganiko. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu halafu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Anaongelea kwa habari muunganiko. Ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa hiyo kinacholeta majibu ya maombi sio kwa sababu umeomba, lakini kinacholeta majibu ya maombi cha kwanza ni muunganiko. Je, una muunganiko kwa kiasi gani? Nilikuwa ninapata shida sana kwa watu, actually watu ndio walikuwa wanapata shida sana vile ambavyo nilikuwa nikitamka neno moja tu kwamba barikiwa. Hasa mtu anaona nimefanya kitu kikubwa sana, au nimeandika maneno mengi sana, au nimeweka prayer point nyingi sana. Mchungaji anasema neno moja tu ya kwamba funguka, ama uwe huru, ama barikiwa kwa jina la Yesu. Wengi walikuwa wanapata shida, kwa nini mchungaji ameandika maneno mafupi? Nataka nikuambie leo, hii siri ifunguliwe kwako leo. Usije ukachanganyikiwa nikikuandikia maneno machache. Kinachoachilia uponyaji kwa mtu sio maneno mengi. Kinachoachilia uponyaji ni muunganiko. Yaani huyu anayekuambia barikiwa ana muunganiko gani na anayebariki? Kwa hiyo unajikuta si kila barikiwa zinazotolewa hadi huko masokoni unaenda kununua, ukimpa mtu chenchi anakuambia barikiwa, au unachukua barikiwa, imekuwa sasa kama ni kauli fulani ya mazoea, lakini si baraka zote zinazoachiliwa huwa zinaruhusu baraka kutoka mbinguni zimjilie mtu. Yategemeana na aliyesema barikiwa ni nani. Na ndio maana wana wa Skewa walipigwa na yale mapepo. Kwa sababu gani? Walienda kusema Tunawaamuru mtoke enyi mapepo kwa jina lile la Yesu ambaye Paulo huwa anamtaja. Mapepo yakawauliza wana wa Skewa, yakasema Paulo tunamjua na Yesu tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Yaani pale kilichokuwa kinaleta shida ni muunganiko, kwamba jina la Yesu, yes, lipo, lina nguvu, yes, Paulo ndio ana nguvu, lakini Paulo alikitumia jina la Yesu tunakimbia, lakini ninyi mkitumia jina la Yesu hatukimbii, kwa sababu hamna muunganiko na hilo jina ili liwete madhara kwetu. Kwa maandiko anasema walipigwa wana wa Skewa wakakimbia wa uchi. Kwa sababu gani? Walikosa muunganiko. Sasa nataka leo hiyo ulielewe. Sio kila anayetaja jina la Yesu basi kwa sababu ni jina la Yesu basi linaenda kuperform the same function. No. Jina la Yesu lina nguvu, yategemeana pia anayeliita ni nani. Kwa maana maandiko yanaeleza ya kwamba kumbe kuna vitu vinaachiliwa mpaka sisi tukiwa ndani ya Kristo na maneno yake yakikaa ndani yetu, hapo tukiomba tutapokea kutoka kwa Baba. Kwa natamani uelewe nguvu ya muunganiko. Actually nitaendelea kufundisha hili na kujaribu kukuonyesha mifano kadha wa kadha kwenye Biblia ambayo inaonyesha nguvu ya kuungana, nguvu ya muunganiko, na vile ambavyo muunganiko kwa Baba unaleta majibu. Angalia maombi ya Daniel, angalia tu maombi yale ya Daniel. Maandiko anasema, Daniel upendwaye sana, yule malaika ameshuka kumpa maelekezo Daniel. Anasema toka siku ya kwanza ulipoweka ufahamu, yani majibu yaliachiliwa kutoka mbinguni. Lakini huyo mkuu wa anga la Uajemi ndio aliyetuzuia, hata nimeshindwa kuja kuleta majibu kwa wakati. Na ikaenda kumuomba Mikaeli, huyo malaika wa mbele, aje pigane naye. Hata sasa mimi nimekuja tu, vita inaendelea, kuja kukuletea majibu. Lakini si kwamba majibu yako yametoka leo. Majibu yako yalitoka toka siku ulipoweka ufahamu tu. Yaani kabla hajaomba, ila ameweka tu acknowledgement. Yaani ameanza kuweka mazingira kwamba hivi nahitaji gari, mbingu zikaachilia hata kabla hajaanza kusema chochote. Nahitaji nyumba, huu mwaka ni lazima nijenge, mbingu zinaanza kuachilia. Kwa sababu gani? Muunganiko. Ndio maana nikawa nafundisha juzi hapa fellowship, nikaambia lazima kuwe kuna fellowship na Baba, kuwe kuna mahusiano na Baba, na mahusiano yanajengwa kwa vitu vingi, na ndio maana hata hii mifungo inaleta mahusiano, na maombi yanaleta mahusiano, na kusoma neno kunaleta mahusiano, kutafakari neno la Kristo kunaleta muunganiko, connection, mawasiliano. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, anakuambia kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Anasema hivi, mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa, kwa ajili ya ile connection ninayotaka kutengeneza kati yangu mimi na wewe, ambayo hiyo connection niliitengeneza kati yangu mimi na Musa. Anasema lakini ili hiyo connection iendelee kufanya kazi kwako, anasema okay, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Ndipo hayo ni matunda ya muunganiko, connection. Ndipo utakapostawi na ndipo utakapofanikisha njia zako sana. Sasa angalia, kuna nguvu katika muunganiko. Angalia, Mungu anamtengeneza Yoshua aelewe ya kwamba kinachoachilia baraka ni muunganiko. Haijalishi tumeomba watu 200 kwenye chumba kimoja, majibu hayawezi kuwa sawa kwa sababu kuna muunganiko natakiwa kila mmoja awe nao. Labda sasa tufanye maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano sasa, ndio maana Mungu anasisitiza, anasema pataneni, fanyeni maombi ya mapatano ili nije kwa level za kimapatano sana, kwamba hilo eneo hata hao watu wanaopatana wana mahusiano gani na Mungu. Yaani haijalishi mmepatana kwa level gani, haijalishi mnaombea jambo fulani, jambo gani, lakini hata ninyi ambao mmepatana, je, mna mahusiano gani na Baba? Kwa hiyo kuna kitu lazima tuelewe ya kwamba mahusiano ndio kila kitu, muunganiko ndio kila kitu, nguvu ya kimuunganiko. Kwa hiyo nataka uelewe siku ya leo, nilikuwa najaribu tu vile kukudokeza kile kitu kwa ufupi, kile kitu Roho Mtakatifu amenisemesha siku ya leo tulipokuwa tukienda, nilipokuwa nikifikiria siku hii ya mwisho ya mfungo wetu wa leo. Na ujue kabisa ya kwamba kuna kitu cha kitofauti kimetokea kwenye muunganiko wako wa hizi siku 21 ambao leo ndio tunamalizia. Kuna jambo kubwa limetokea.
Lakini pia kuna jambo kubwa limetokea kwa wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia, ulishindwa kufunga lakini ulikuwa ni sehemu ya mfungo. Kwa maana ya kwamba ulikuwa ukifuatilia prayer point, ulikuwa ukifuatilia maelekezo, yote hayo yalikuwa yakikupa muunganiko. Kuna kitu fulani Mungu amekifanya. Lakini pia kuna nguvu kubwa sana ambayo itajidhihirisha kutokana na huu muunganiko. Na nataka nikuhakikishie, wapo watu waliotoa sadaka zao kwa ajili ya ibada hizi kila siku. Na hata leo unapoenda kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kumaliza huu mfungo, hiyo sadaka itakupa muunganiko mkubwa sana. Adui anaweza kukusemesha kwamba usitoe, adui anaweza kukusemesha kwamba haina umuhimu, lakini vyote hivi adui huwa anakimbizana kukuhakikishia usiwe na muunganiko, kwa sababu yeye mwenyewe anajua nguvu iliyopo kwenye muunganiko. Tutaendelea kufundishana na kusemeshana vile vitu ambavyo Roho Bwana katusemesha. Lakini ukweli ni kwamba ukikosa muunganiko umekosa kila kitu. Na ndio maana mtu mmoja akawa ananiambia, anasema, baba, naomba lakini sipati muunganiko. Kumbe huyu mtu kwa nini anatafuta muunganiko? Kuna raha ya kukaa kwenye muunganiko. Na kuna nyakati nyingine mtu mmoja akaniuliza siku moja, akaniambia, mchungaji, inakuwaje wewe unatazamana hivi tu na mtu mwenye mapepo na mapepo yanaanguka? Kwa nini? Yaani kwa nini huongei, unatazamana naye tu hivi? Nikawa namfundisha kitu hicho hicho cha nguvu ya muunganiko, kwamba ndani yangu ipo madhabahu ya Mungu na ndani ya yule mtu nayemwangalia ipo madhabahu ya giza. Kitendo tu cha kutazamana, kuna muunganiko wa kimadhabahu ambao unasababisha madhabahu ya giza ianguke hata kabla sijaongea chochote. Kwa hiyo nikaendelea kumwelekeza kwa nguvu ya muunganiko. Na uwe unaelewa, kuna mtu mmoja pia aliniambia akasema ya kwamba mchungaji, niliandika message lakini hukuisoma, lakini kitendo cha kuituma tu muujiza ukatokea. Sasa akawa anajiuliza kwa nini muujiza umetokea, kwa kuwa vile nilivyotuma message ghafla kuna uharibifu kamwachia on the spot. Akiangalia message bado sijaijibu, lakini anaangalia toka alivyotuma majibu yakatoka hapo hapo. Sasa nikawa najaribu tena naye kumuelewesha nguvu ya muunganiko. Miaka ya nyuma hata kabla sijawa mchungaji, nilikuwa mtu wa maombi sana. Nilikuwa na ofisi yangu moja ambayo watu wengi walikuwa wakitoka huko wanakuja kwa ajili ya maombi, kutaka kuombewa. Na vijana wangu hata nisipokuwepo, mtu amekuja labda ametoka mbali, halafu anasema ninahitaji kuonana na Pastor Myamba. Kwa sababu Pastor Myamba hayupo, labda ameondoka. Wenyewe walichokuwa kifanya, wanamchukua yule, wanamuingiza ofisini kwangu. Halafu wanajikuta mapepo yanaanza kufurumuka pale, na baada ya hapo anafunguliwa, wanamtoa, wanamwambia nenda, njoo siku nyingine Pastor Myamba atakapokuwepo. Lakini anatoka akiwa tayari huru. Sasa watu wengine iliwapa shida, lakini kuna wanaoelewa nguvu ya muunganiko haikuwapa shida, kwa sababu anaona tayari ameshafunguliwa na hapati shida, kwa sababu anaelewa ya kwamba mahali pale pana muunganiko wa nguvu za Mungu kutokana na eneo. Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja, japo tutaendelea kwa wakati mwingine kwa ajili ya muda. Unajua nyumba yako hiyo unayoishi, haijalishi upo ama haupo, uwepo wa Bwana unabaki hapo kutokana na miunganiko ulionayo na Baba. Na ukitoka kwenye muunganiko, haijalishi upo, uwepo wa Bwana haupo. Kwa hiyo kama una muunganiko na Baba, uwepo nyumbani kwako ama usiwepo, ule ulinzi upo. Lakini kama hauna muunganiko na Baba, the same, kwamba uwepo ama usiwepo hapo nyumbani, ulinzi haupo. Kwa ulinzi wa Mungu haijalishi upo ama haupo, lakini ulinzi wa Mungu unajalisha, je, una muunganiko? Uwepo kwenye physical appearance, yani uwepo hilo eneo ama usiwepo, yategemeana, je, una muunganiko na Mungu? Sasa nataka niendelee baadaye, na wakati mwingine Mungu akinipa neema, tuendelee kuyachambua maandiko na kujua nguvu ya muunganiko. Halafu utajikuta tu unavutiwa muda wote kutaka kutafuta muunganiko. Juzi alikuwa amenipigia mtu kushinda jana. Alinipigia mtu kutoka wapi, Monduli, si Monduli huko. Akaniambia, akasema, mchungaji, nimejifunza vitu vingi sana lakini kwa uvumilivu mkubwa. Akawa ananisemesha, akasema, mchungaji, nimeamini kwamba Mungu anaishi. Akaanza kunipa ushuhuda wake. Halafu akanishuhudia kitu cha ajabu sana, nikacheka.
Akaniambia kipindi ninajiunga kwenye group la Anza Siku na Bwana, ibada yote naifurahia. Ukifika tu kusema shika sadaka yako, anasema nilikuwa nachukia, nilikuwa napata hasira, natamani ni left, lakini nikikumbuka ulichokuwa unahubiri nasema wacha tu ni ignore hii ujumbe wa kushika sadaka, wacha nilishikilie lile la nyuma. Sasa ikafikia kipindi Roho Mtakatifu akamsemesha, akamwambia anza kuachilia sadaka kwenye madhabahu hii. Nadhani kuna mahali alikuwa anatoa sadaka, alafu sasa kwa kuna changamoto nyingi zikawa zimetokea, alafu baadaye akapewa maelekezo ya kutoka kwenye changamoto zake, akapewa maelekezo atoe sadaka hapa. Sasa akatoa sadaka, nadhani si ni wiki zilizopita hizo, alafu Mungu akamjibu wakati huo huo. Sasa juzi kushinda jana ananipigia, anishuhudia, ananiambia nilikuwa nachukia sana unapofika kwenye ile hatua ya kusema shika sadaka, lakini leo nimegundua siri kwa sababu nilipitia changamoto moja mbili. Akasema nilivyoachilia sadaka viliniachia, nikajiuliza kwa nini sikujua hili miaka yote. Na akawa anaelewa, anaanza kuelewa sasa kwa nini mchungaji anasema shika sadaka. Of course hata mimi najua ninapofika mwishoni kusema haya sasa shika sadaka yako ikamilishe ibada, watu wenye giza ndani wanachukia kwa sababu shetani hataki muunganiko. Sadaka inaleta muunganiko. Yaani sadaka ndio kielelezo kinachoenda kukaa kwenye kiti cha enzi. Maandiko anasema hivi, Bwana akutegemeze siku ya dhiki. Anasema hivi, Mungu wa Yakobo akutegemeze kutoka patakatifu pake. Azikumbuke sadaka zako ulizozitoa, azitakabali katika kiti cha enzi, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Hiyo ni Zaburi ya 20. Kwa unakuta kumbe kabla Bwana hajajibu huwa anaenda kuangalia muunganiko wa wewe na sadaka. Anaziangalia sadaka kwenye kiti cha enzi, halafu ndio anaachilia majibu ama anaachilia msaada kutoka patakatifu. Kasome hiyo Zaburi ya 20. Kumbe adui analeta hasira ya mtu kuchukia sadaka ili huyo mtu akose muunganiko na Baba. Kwa sababu sadaka ni media, sadaka ni kitu kinachomuunganisha mtu na Mungu wake. Na ndio maana Mungu alikuwa ana demand vitu viwili ambavyo hivyo ukijaribu kusoma maandiko hata kwenye Agano la Kale unaposoma unakuta Mungu alivyokuwa anataka kumfikia mtu kulikuwa kuna vitu viwili anavidemand. Namba moja, unaona anasema hivi, jitakaseni, iweni watakatifu kwa maana mimi ni Mungu mtakatifu, ili niweze kuja kukaa katikati yenu. Kwa Mungu alikuwa akidimandi watu wajitakase, watu wajiweke sawa ili apate muunganiko wa kuja. Kwa hiyo utakaso ilikuwa ni muunganiko. Lakini ukisoma maandiko utakuta kitu cha pili ambacho Mungu alikuwa akidai ni sadaka. Anamwambia Ibrahim, nataka niweke agano na wewe. Anasema nitengeneza madhabahu, weka sadaka. Basi Ibrahim maandiko anasema akachukua vilivyo vinono, akavikata, akaviweka kwenye madhabahu. Halafu alivyoviweka anasema aliweka njiwa, akaweka sijui nini, akaviweka kwenye madhabahu. Alivyoviweka kwenye madhabahu, maandiko anasema sadaka ilipochukuliwa, Bwana akaanza kusema na Ibrahim. Kwa Ibrahim alianza kumsikia Bwana kwa sababu ya sadaka. Kwa ile sadaka ikaanza kupata muunganiko, lakini haiishii hapo. Angalia hata Nuhu. Maandiko yanaeleza kwamba ile safina ilipotua kwenye ile milima ya Ararat, Nuhu ameshuka, amekuta nchi hamna hata mtu mwingine, wako wao tu waliotoka kwenye safina, na hajui aanzie wapi. Kimsingi ni kwamba amekosa maelekezo, hajui aanzie wapi. Sasa anafanyaje? Na yuko na watu wote wanamwangalia yeye. Maandiko yanasema Nuhu alivyoshuka kwenye safina akachukua wanyama wale wote safi, akawachukua akawaweka kwenye madhabahu, akawachinja kama sadaka. Halafu mara baada ile sadaka kuchukuliwa, Bwana akaanza kusema na Nuhu, akaanza kumpa maelekezo ya nini cha kufanya, akaanza kuelekeza jinsi anavyoibariki nchi izae matunda, akaanza kuielekeza nchi irespond kwa kina Nuhu kwa sababu ya vile ambavyo sadaka iliachiliwa. Kwa ile sadaka ikaleta connection. Sasa nataka tuendelee wakati mwingine, lakini natamani uelewe nini kimefanyika kwenye hizi siku 21, lakini pia nataka uelewe ile nguvu ya muunganiko, na tutaendelea kufundishana kwa habari ya nguvu ya muunganiko wakati mwingine, na utamuona Bwana zaidi. Nataka niombe kwa sababu Hii nguvu ya muunganiko ni kitu kikubwa sana. Kuna mtu mmoja akaja juzi akaniambia, baba, mimi sitaki tena muunganiko na wewe. Alibidi aje tu kwa sababu aliona kila kitu anachokifanya na tukionana namwambia ehe, jana nini kimetokea. Sasa nadhani Jumatano iliyopita pale Sinza akaona hii sasa haya ni mateso, kwa sababu hawezi kufanya uovu tena, kwa sababu kila akifanya akija tukionana anaanza kumwambia kilichotokea. Sasa ikabidi aseme tu kwamba bwana, mimi kama muunganiko wenyewe ndio huu, mimi bora basi tena. Sasa nikawa nasema wewe ndio uliyekuja ukasema kwamba mimi ninahitaji muunganiko katika ulimwengu wa roho, baba nisaidie, wewe kwangu ni baba. Nikamwambia sasa kama kwako mimi ni baba, sawa, asante, karibu. Kama vile ambavyo kuna programu nitaenda kuianzisha sio muda mrefu, kwa sababu watu wengi kwenye nilivyosema watoe maoni walisema hivi, unajua sisi tuko huko mikoani kwetu wewe ni baba, lakini sidhani kama unatujua, fanya namna utujue. Nikamwambia sawa, nitawajua. Kwa hiyo ni muunganiko anatafuta hawa. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo miunganiko ni raha, kwa sababu mtu mwingine unamwambia usisafiri leo, ninaona kuna kitu fulani fulani fulani, anaona na yeye. Sasa muunganiko una raha yake pia, lakini una shida yake pale ambapo unakuwa unafanya uharibifu, unajikuta pia unaambiwa. Kwa hiyo sasa haya ni mambo ambayo ni ya kimuunganiko zaidi. Kwa ajili ya muda nataka nimalizie hapa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wa leo, lakini nimshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili ya mfungo wote wa siku 21. Alafu na wewe utaishika sadaka yako iliyo bora kwa Bwana kwa ajili ya kumalizia huu mfungo wetu wa siku 21. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kwetu. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia ndani ya siku 21. Tumekuona Bwana ukitutetea, ukitupigania, ukitushindia. Sifa ni zako Mungu uliye hai. Tunakushukuru mahali ambapo umetupa nguvu. Tunakushukuru sana mahali ambapo umetutegemeza. Yote uliyoyafanya kwetu tunasema asante. Asante kwa nuru yako ya ajabu ya mwezi mzima huu wa 11, na tunapoenda kuingia mwezi wa 12 ulitupa neema hizi siku 21. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako Mungu uliye hai. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo hatukufanya kwa viwango ulivyovitaka. Turehemu Bwana. Ninaomba Bwana utupe nguvu mpya, utupe ushindi mpya wa kuyafuata maelekezo kila dakika na kila saa na kila siku itwapo leo. Ninatamka mbaraka kwa kila aliyefunga siku ya leo. Natamka mbaraka kwa kila ambaye amefunga siku hizi 21. Natamka mbaraka kwa ajili hata yule ambaye hakufunga lakini alikuwa pamoja na sisi tuliofunga. Ninatamka neema na mbaraka kwa kila aliyeshika sadaka yake siku ya leo kuachilia kwa ajili ya kumaliza mfungo wetu. Natamka neema na mbaraka kwa jina la Yesu kwa kila aliyewahi shika sadaka katika hizi siku 21. Baba, natamka neema na baraka, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaishika hiyo sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachia hiyo sadaka kwenye ile akaunti yetu ya Mlima wa Maombi ambayo inaitwa Gethsemane Garden, moja kwa moja ukaipeleka huko, ama unaweza ukaachilia kwenye namba za mawasiliano ambayo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.